Anita, nimekuita hapa, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Unachokifanya Anita katika kijiji chetu, unajiona uko sawa kweli?
Nimefanya nini?
Unamwacha mme wako wa maana, unaenda kutembea na Hans, kijana ambaye hana mbele wala hana nyuma.
Hivi mna shida gani watu wa kijiji hichi? Mbona unafuatilia sana maisha yangu? Eh? Kama unaona nimepita njia sahihi na unamtaka wewe unamzungumzia sijui mume wangu. Hivi unaonaje ukaenda kuolewa mwenyewe?
Anita, nikaolewe mimi kweli?
Kwani unashindwaje?
Nono, umeamua kuja kunitusi sasa. Mimi nimekuita kwa nia nzuri tu Anita, ili tujenge. Ila unaniambia mimi nikaolewe kweli?
Ujenge nini na mimi labda?
Yaani hivi mimi niende nikaolewe, eh? Nikawe bi mdogo wako, si ndio hivyo?
Unaweza ukaenda.
Anita umenitusi. Anita umenitusi. Hivi kosa langu mimi nini? Ili jambo silifumbii macho. Mimi nikaolewe.
Unajua toka nimefika hapa hatujapata muda wa kuzungumza chochote kutokana na ubizi hapa na pale. Lakini leo Anita, nimepata muda wa kuongea na wewe. Anita, kwa nini ulikuwa hupatikani katika simu?
Simu yangu niliibiwa.
Uliibiwa? Aliyekuibia hiyo simu ni nani?
Mimi sijui.
Hujui? Sawa, umeibiwa simu, sikatai. Lakini yani umeshindwa kuazima hata simu tu kwa jirani yako kunitafuta walau tuzungumze Anita. Si unajua mimi ninapokupenda wewe mwanamke wewe.
Nimekuja kwako hapa, nina jambo.
Hata mimi pia nishaona, maana si kawaida yako kuja hapa.
Hivi naomba nikuulize swali. Huyu rafiki yako Anita yuko sawa kichwani kweli?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Namaanisha hivi, huyu rafiki yako Anita anachokifanya hapa kijijini, anajizalilisha yeye.
Hapo ndo nimekuelewa. Hata mimi nishamshauri sana kuhusu hilo swala, lakini hakunielewa.
Ningewezaje kukutafuta wakati hata namba sijaikariri?
Anita, unafahamu mimi na udhaifu mkubwa sana napokuwa mbali na wewe au napokuwa sijakuona kwa muda mrefu. Naipenda sana sura yako ya upole, naipenda Anita. Lakini usinifanyie hivyo. Hilo la kwanza. La pili Anita, toka nimekuja hapa umebadilika. Sio Anita yule kupika chakula kizuri, sio Anita tabasamu nono, sio Anita ambaye ni Anita yule ambaye nilikuwa namuona anapika chakula kizuri. Unanikazia. Alafu kubwa zaidi Anita, hata usiku umegoma kunipa. Shida nini Anita?
Siko sawa. Nikiwa sawa nitafanya tu hivyo. Sijisikii poa kabisa yani.
Shida nini?
Hapana, hamna shida yoyote.
Anita, kunipa hata kidogo tu nionje imeshindikana.
Nikiwa sawa nitafanya hivyo.
Mume wake amekuja hapa kijijini, na mimi nitafanya kila aina ya njia aondoke na mume wake.
Hapo sasa inabidi mchechamenyi watu wazima, kwa sababu mimi nishamshauri sana lakini hakunielewa hata kidogo.
Sawa, mimi kwako nimekuja na hayo machache kwa sababu wewe rafiki yake wa karibu, na nimekuja kukupa hizi taarifa kwa sababu anatuzalilisha wanakijiji. Sawa?
Sawa.
Basi mimi naomba nikuache.
Aya, karibu sana.
Aya, natoka eh?
Aya.
Anita, unajua mimi Anita juu yako na udhaifu mkubwa sana. Achilia mbali hilo Anita, yani kitendo cha wewe kunanifanyia naona kama vile nafsi yangu inataka kuwa ngumu sana. Kwa sababu mimi nakukubali Anita, wewe unafahamu, yani nimetoka huko nimekufuata wewe mama. Usinifanyie hivyo, sitaki kupata sonona mie.
Nimekuelewa.
Yaani bana Anita, yani mimi unapokuwa uko mbali na mimi yani nakuwa naumia sana. Yani
Unajua mimi masigara yako sitaki. Mimi sitaki masigara yako.
eh? Sasa Anita, usiku umeninyima hata kidogo tu, kidogo tu umeninyima. Hata kasigara nishindwe kuvuta.
Jamani, nimekwambia sitaki uvute sigara.
Haya, sawa bwana.
Ehe, ni bora tumeonana
Inaonekana kuna jambo unataka kuniambia.
haswa, tena sio jambo dogo.
Aya, nipe huo ubuyu.
Siku hizi Anita amekuwa na ukaribu sana na Hans, siwaelewi elewi.
Kumbe ulikuwa ufahamu. Mbona Anita na Hans ni wapenzi wa muda mrefu tu.
He,
Ndio hivyo.
ndiyo maana.
Hata na hivyo kuna sehemu na wahi, tutazungumza siku nyingine.
Nimefuatilia taarifa za mke wako hapa kijijini kwetu. Nimegundua kwamba kuna kijana ambaye anatoka naye wa hapa hapa kijijini kwetu.
Ni nani huyo?
Huyo kijana anaitwa Hans.
Hansi?
Ndio.
Ni takataka gani hiyo?
Huyo kijana ni mzaliwa wa hapa kijijini kwetu, lakini hana mbele hana nyuma. Yaani maisha yake tu kifupi ni mabovu mno. Lakini ndio mke wako sasa hivi anatoka naye. Ni mtu ambaye hana mbele hana nyuma. Yaani kula kwake tu ni tabu, lakini ndio anatoka na mke wako.
Kwa hiyo Anita anampenda sana huyo Hansi, si ndio maana yake?
Na yeye pia amefiwa na wazazi wake.
Hicho kihansi hicho
Lakini ndio paka dakika hii mke wako asikii, aambiwi, ni kiyatima tu kimtu fulani ambapo yani hakieleweki eleweki, yani ni kijana ambaye yani nahisi hata na kuibaiba anaweza kawa na ni mdokozi mdokozi, yani hayupo yupo tu katika mfumo.
ni kiyatima. Kwa hiyo unajua mwisho wa siku mimi wanasema kitu kimoja. Mafuta na maji hayawezi kukaa pamoja. Mwisho wa siku kila kitu kitajitenga katika mfumo wake. Kwa majibu sahihi ni kwamba Anita ana mahusiano na takataka Hansi.
Iko hivyo.
Habari yako Hansi?
Nzuri, karibu.
Asante.
Bila shaka ni mgeni katika maeneo haya.
Ya, mimi ni mgeni. Hongereni kuwa na kijiji kizuri sana. Kijiji ambacho kina vijana wajanja sana. Hongereni sana.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini. Funguka ndugu yangu nikuelewe.
Naitwa Adati, mume wake na Anita. Hansi, sikiza nikwambie kitu. Nimekuja hapa kwa nia moja tu. Nahitaji uachane na mwanamke wangu. Taarifa zimeshatapakaa kijiji kizima na mimi nafahamu kwamba wewe unatoka na mwanamke wangu. So please, mwache mwanamke wangu, anaitwa Anita. Achana naye mara moja.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya aina yoyote na Anita. Kama kuna mtu yoyote kakueleza hizi habari, utafiti wako umefeli.
Kwamba wewe mimi nimekusingizia. Mimi sina macho, mimi sina masikio. Kwamba walimwengu wanavyoniambia na baadhi ya matukio nayoona kwa mwanamke wangu mimi kwamba wewe huhusiki. Sikiliza brother. Hii ni kwa mara ya kwanza na ya mwisho nimekuja kukuonya. Achana na mwanamke wangu, nampenda, namthamini na namtaka. Kwa hiyo hicho unachokifanya wewe, siku nikaja nikakukuta, ninavyokuambia unajifanya usikini, nikaja nikakukuta, hiyo nayojivunia hiyo nitaikatakata na msumeno, hiyo ambayo inakupa kiburi.
Sasa hii ndio nini? Na ina maana gani? Ina maana Anita kaolewa? Yaani huyu jamaa anataka aje kukata mashine yangu huyu. Kwanza hivi anajiamini nini kuja mpaka hapa kwangu? Sasa Itaeleweka.
E bana we. Ah, huyu mshenzi anafaidi huyu. Ah, hii haikubaliki. Lazima niipeleke kwenye baraza la upekuzi.